Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mpangilio wa lishe kwa mama wajawazito.
Ehe, mpangilio wa lishe Kweli kabisa.
Kwa mama wajawazito.
Hii lishe inasaidia pia kujenga afya ya binadamu na pia inasaidia kukinga nini?
Kuongeza kinga ya mwili kwa ajili ya kudhibiti maradhi isikukamate.
Kabisa. Masai, kwanza nikuulize wewe, unampaga mtoto wako lishe?
Ndio.
Lishe gani unayompa?
Loshoro ile ya maziwa na chamsa na mahindi. Changanya.
Na kwa upande wa wajawazito jamani, kabla tujaenda kwenye zamandani, maanake namuona mama pale ana mtoto. Kwa upande wa wajawazito, mama, ulizingatia mambo ya lishe?
Ndio, nilizingatia.
Hebu niambie virutubisho gani ambavyo ulikuwa unakula wakati wa lishe?
Kama ndizi.
Kwa mfano kama labda uji wa lishe, umeona, nyama, samaki, vyote hivyo ni virutubisho. Pia na mboga za majani.
Basi Masai, kwa sasa hivi nilikuwa na maana sana ya kutaka kwanza kuanza na wao watuelezee kwa nini mama mjamzito anahitaji lishe, hususan pale ambapo bado yuko mjamzito, kwa sababu lishe hizi hususan virutubisho vile vinamsaidia wakati mama yuko mjamzito kujenga yule mtoto angali bado tumboni, kwa sababu kuna madhara mama hasipopata lishe wakati mjamzito. Sasa hivi tuendeni kwenye zamandani, tukirudi tutaendelea na mada.
Katika shamba unapopanda mbegu, mbegu lazima iwe na rutuba. Kwa hiyo sasa na mama mjamzito huyu mtoto yuko ndani. Kwa hiyo huyu mtoto ndio anaanza kukua kule, maendeleo yake ndio yanaanzia kule tumboni. Kwa hiyo basi, kwa sababu huyu mama mjamzito anahitaji yeye mwenyewe virutubisho kwa ajili yake yeye na mtoto aliye tumboni, kwa sababu huyu mtoto aliye tumboni anategemea lishe anayokula mama. Kwa hiyo kama mama asipokuwa na lishe nzuri, tunatarajia kwamba hata hiki kiumbe kilichopo tumboni kitakapokuja kuzaliwa kitakuwa hakina afya nzuri. Vyakula ambavyo anahitaji huyu mama mjamzito, kundi la nafaka, kuna mizizi na ndizi mbichi, ambapo hivi vyakula vinampatia huyu mama mjamzito nguvu. Kundi la pili, huyu mama mjamzito vyakula anavyohitaji ni vyakula vya mikunde, nyama na samaki. Kwa hiyo hili kundi tunasema kwamba ni muhimu sana kwa huyu mama, tunasema linampatia protein. Kundi la tatu tunasema kwamba ni kundi la mboga mboga. Hizi mboga mboga ziko nyingi tu. Hizi mboga mboga zinampa huyu mama madini na vitamini. Hali kadhalika kuna kundi la matunda. Hili kundi la matunda vile vile linampa huyu mama na wingi wa vitamini na madini. Kuna kundi ambalo tunasema kwamba ni kundi la sukari, kundi la mafuta na asali. Hili kundi vile vile huwa linampa huyu mama nishati, nguvu kwa wingi sana. Kwa hiyo huyu mama ni muhimu apate vyakula kutoka hayo makundi yote niliyosema. Bila kusahau huyu mama, ingawaje sio kundi la chakula, huyu mama anahitaji maji ya kutosha. Tunajua kwamba ni kawaida mtu tunakula milo mitatu. Kuna mlo wa asubuhi, kuna mlo wa mchana, mlo wa jioni au tunasema mlo wa usiku. Tunasema kwamba pamoja na hiyo milo mitatu niliyosema, huyu mama anahitaji vyakula kati ya mlo moja na mwingine ambao tunasema vitafunwa. Anaweza akanywa maziwa kutegemea anavyopenda yeye, anaweza akanywa akaweka karanga pale, matunda, hata matunda vile vile tunasema ni vitafunwa. Kwa hiyo unakuta kwamba hii milo ya mama inaweza kana ikawa kuanzia mitano na kuendelea. Pombe za aina zozote zile kwa huyu mama mjamzito sio nzuri. Kwa sababu hii pombe itamwathiri yeye mwenyewe mama, hata mtoto aliye tumboni.
Baada hiyo zamandani, kaka kule nyuma, una mke? Una mke?
Ninaye.
Haya. Ulikuwa unazingatia vitu gani wakati mke wako alipokuwa mjamzito?
Vingi tu ambavyo nilikuwa nazingatia. So nilijua Nilikuwa makini.
Ulikuwa makini? Hebu tuelezee kidogo.
Nilikuwa makini kwa sababu nilikuwa naogopa mama mjamzito usipomjali anaweza akapata madhara ikiwemo kuzaa mtoto njiti. Sasa baadhi ya virutubisho ni kama kula matunda, uji ambao umechanganywa na virutubisho ambavyo vimekamilika, kula chakula kwa wakati mwafaka ni moja ya njia ambazo nilikuwa nazitumia.
Okay.
Na kupumzika.
Tumerudi, watu wengine wameshuka. Sasa mama mjamzito ambaye hakupata lishe bora, hali yake inakuwaje?
Kwanza mimi nafikiri kwanza niongelee kuhusu virutubisho.
Mimi nina mke, watoto mpaka mjukuu. Kwa hiyo katika kipindi changu cha kumpa wakati mama akiwa mjamzito, nilikuwa nakuwa makini sana katika suala la lishe, especially hasa mboga za majani, kwa ajili ya kuangalia mama mjamzito asiwe na mapungufu ya damu. Diet yake kwa kweli, asubuhi nilikuwa mkali, alikuwa anapata sana uji, ndio nilikuwa mimi nampigania, sio chai, apate uji mchana, apate mlo kamili, angalau at least kulikuwa na matunda na kila kitu. Na pili, mazoezi. Kwa kweli nilikuwa simruhusu kupumzika, mazoezi ya kawaida. Hata nikirudi kazini naambia tu, kwa mfano narudi kazini, nikirudi naambia tembee tembee, naweza kutembea kama kilomita 2 au 3 kwa miguu, afu narudi nyumbani, anapumzika, anakula, tunapumzika, na kesho yake hivyo hivyo.
Mazoezi ya kawaida ndio yapi haya?
Sasa madhara ambayo labda mama mjamzito akikosa lishe bora, kuna kuweza kujifungua mtoto ambaye hana afya nzuri, na mama pia anaweza akawa katika matatizo ya kujifungua akapata matatizo kutokana na kutokuwa na lishe nzuri. Anaweza akapata maradhi aina yoyote, anaweza akapata hata kifafa, akapata kwa sababu mwili hauna virutubisho muhimu katika mwili wake.
Hiyo gharama ndogo unaweza kuitumia hapo, usipoitumia utakuja kugharamia zaidi kwenye madawa, kwa sababu mtoto akizaliwa kutokana na ukosefu wa lishe bora anakuwa dhaifu, anakuwa anaweza kuattack na magonjwa tofauti tofauti.
Hiyo gharama unayoongelea ni kiasi gani? Kwa sababu ukisema ni gharama sana inamaanisha kwamba watu hata vijijini watashindwa kula mlo kamili ambao wenye virutubisho. Sasa hiyo gharama unayoongelea ni kwa mfano tu kwa siku ni kama shilingi ngapi? Unaweza kupiga hesabu, maana wewe ndio mtoaji hela, ndio maana umesema gharama.
Sawa, inategemea na kwa sababu ukilinganisha hapa na vijijini, kijijini akizunguka tu anaokota embe anakula, chungwa anakula, lakini hapa lazima ununue, hamna mti wa maembe.
Mama kasema sio gharama.
Kwa hiyo ukianza kuangalia matunda lazima ununue chakula kile budget, aidha umeacha unga nyumbani, mchele, lakini ukipigia mahesabu shilingi 10,000 15,000 kwa siku.
Mimi kwa mawazo yangu naona sio gharama, kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima ukigharamie. Kwa kama naona nataka uwe na afya nzuri na mtoto wako atakayejifungua baadaye awe na afya nzuri, lazima ukubali kujituma kumtengeneza mama, kwa sababu usipomtengeneza mama, hata mtoto atakayetokana na huyo mama lazima naye atakuwa mdhaifu. Kwa hiyo inabidi kina baba kina mama, mnapokuwa mmepata hiyo hali, mnashukuru Mungu, afu inabidi mnajiweka sawa kwa ajili ya kumjenga mama na mtoto.
Kina mama wajawazito wana tabia ya kutafuna tafuna kula vitu ambayo hata haieleweki.
Mimi wakati nikiwa mjamzito, kwanza vitu vikali vikali wala sipendi, mfano kama vile embe embe, sijui vitu yani vikali vikali sipendi, wala napenda vitu vyenye ladha tamu, kama mfano chungwa, lakini hata hilo chungwa likiwa kali pia silipendi, yani ndizi, yani ndio nilivyokuwa navipenda mimi.
Inavyosemekana kwamba watu wanakula udongo kwa sababu kunakuwa na madini ambayo mtoto anakuwa amekosa akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo mama mjamzito akila huo udongo, hayo madini yanapatikana.
Hayo madini yanapatikana. Eti mnakubaliana naye?
Madini gani? Tanzanite hiyo ama nini?
Hata mimi ndio maana nauliza madini kwa sababu hiyo ni hiyo, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba udongo ni moja ya virutubisho eh?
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 Sisemi moja ya virutubisho, lakini katika uumbaji yanasemekana kuna madini ambayo binadamu anapaswa kuwa nayo.
Ambayo yapo katika udongo unasema.
Kwa sababu hata ukiangalia si wamama wote wanaokula udongo, ni baadhi tu. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho kinatakiwa mtoto akipate.
Mimi mke wangu alikuwa hapendi udongo, alikuwa anajiiba kula mkaa, mkaa kabisa, mkaa, yaani ni
Hiyo mpya hiyo.
Na hiyo ina virutubisho.
ugomvi. Sasa ikabidi nimuulize daktari siku moja, akaniambia kwamba kuna aina fulani ya madini ambayo wakina mama wengi wakiwa wajawazito wanakuwa hawana. Sikumbuki alinitajia madini gani, sio ya chuma ya nini, unaona? Na nikamwambia sasa kwa nini wanapenda sana kula udongo? Unaona? Akasema kwamba wakila ule udongo, katika ile calcium ambayo wanategemea kuipata kutoka kwenye ule udongo. Ndio maana sio wote wanaokula udongo. Kwa hiyo wengine wanapokuwa wajawazito wanakosa yale madini. Kwa hiyo wanakula. Wakila wanaona kama wanajisikia kuna hali fulani, lakini ukienda hospitalini ukajieleza kwamba bwana mimi niko hivi na hivi, ukaeleza, utapewa ushauri wa vyakula gani utumie na ule hamu ya udongo itakuwa haipo tena.